Kati ya Mchina na Mzungu yupi bora kwa bara la Afrika? Kati ya Mchina na Mzungu ni yupi rafiki bora kwa bara la Afrika? Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Tunaangalia hapa mara nyingi sana masuala yanayohusu uzalendo na ukuu wa Mwafrika na hasa thamani, kujitambua, kuitambua thamani ya mtu mweusi. Kwa hiyo ndivyo tunavyoendelea hapa kuangalia. Kwa hiyo nataka kuangalia kwamba je, kati ya mzungu na mchina ni yupi bora au ni yupi aliyekusudia kuwasaidia watu weusi? Lakini naomba nianze hapa sasa kuongea moja kwa moja. Yaani kuna afadhali alafu kuna nafuu. Sasa wewe utachagua kipi kati ya afadhali na nafuu? Yaani sijui kama unaelewa, ni maneno mawili tofauti lakini yana maana moja. Kuna afadhali alafu kuna nafuu. Yaani maneno mawili lakini yana maana moja. Sasa kati ya Mchina na Mzungu ni yupi au ni kati ya hawa wawili ni nani mwenye nia ya dhati ya kutaka kumsaidia Mama Afrika aweze kuondokana na umasikini, aweze kutoka mahali alipo? Lakini unakuja kugundua kuwa kati ya hawa wawili hakuna hata mmoja mwenye afadhali au mwenye nafuu, kwa sababu mzungu yupo kwa ajili ya kutengeneza faida. Mzungu kama mzungu yupo kwa ajili ya kutengeneza faida, lakini mchina yupo kwa ajili ya kuchukua ardhi. Sasa swali, kati ya hawa wawili nani ambaye ni afadhali? Kwa sababu tunakuja hapa, nilikuwa naeleza kwenye kipindi kilichopita kuwa Mchina amejifunza mbinu alizotumia mkoloni wa kizungu kulitawala bara la Afrika. Kuwa bara la Afrika limekuwa likilipa madeni ya mikopo waliolazimishwa kuikopa. Kwa hiyo Mchina yeye amekuja na mbinu aliyoiboresha zaidi. Na hii mbinu aliyoiboresha ni mbinu gani? Ni mbinu ya kutaka kulinunua kabisa bara la Afrika, sio kutawala. Mchina haji kutawala. Kwa hiyo Mchina amejifunza vizuri sana sana. Ndio maana tuliambiwa wakati fulani kuwa Wachina kuna data ambazo zinavuja kutoka pale Ethiopia, Addis Ababa, pale nini Umoja wa Kiafrika AU, makao makuu ya AU pale. Kwa hiyo kuna nini, yani wale viongozi wa Afrika wakikaa wakikubaliana mambo na nini, tayari hizo taarifa zinavuja zinaenda wapi? Zinaenda China. Kwa hiyo sasa yani wamehaki, yani mahakazi wa Kichina wamehaki hizo system. Na ni ukweli hilo jambo, sio hata nini, kwa sababu hata Marekani waliwahi kulalamikia kuhusiana na cyber crime ya wa Chinese kuwa wana haki nini, wana haki, yani wanafanya uhalifu wa kimtandao kwa nchi za Marekani. Sasa kama Marekani yenyewe ambayo ina maexpert wa ukweli wanafanyiwa hacking na Mchina, Afrika unafikiri tunaponea wapi? Kwa hiyo unaona sasa Mchina alijifunza kuwa viongozi wengi wa Afrika wakipewa mikopo hawaipeleki au kuielekeza mahali ambako mikopo ile inatakiwa iende. Isipokuwa wakipewa mkopo labda wa 100% wanakata 50% wanagawana, alafu 50% ndio wanadanganyia danganyia. Na kwenyewe hiyo 50% tena itaingia kwenye mikono ya watu wengine. Kwa hiyo tutajikuta katika mkopo wa 100% ni karibia 80% imeishia mikononi mwa watu. Ndicho kitu ambacho pia kinachoitesa Kenya. Viongozi wengi wa Kenya, yani kuna viongozi wengi ambao ni watu wala rushwa sana. Kwa hiyo unakuta hata ile mikopo ikija inaishia kwenye mifuko ya watu baadhi, haiendi moja kwa moja kwenye kitu ambacho kimeni. Kwa Mchina alipoligundua hilo, alipolijua hilo sasa, na tunapoongelea China ukumbuke hatuongelei China ya sasa, tunaongelea China ya hatuongelei China ya zamani, tunaongelea China ya sasa ya kina Xi Jinping, ambao hawa wao ni wafanyabiashara, wanataka kuangalia zaidi kuhusiana na faida kama faida. Kwa hiyo sasa Mchina alipokuja kujua, akagundua hilo jambo, ndio na yeye akaja sasa na mkakati wa kukopesha Afrika.
Kuipa mkopo mkubwa Afrika ambao anajua tu obviously kuwa nikiwakopesha viongozi wao watauchukua mkopo, watagawana gawana, na ule muda niliowapa wa kurejesha mkopo watakuwa hawajaurejesha, kwa sababu azma ya Mchina ni ardhi. Ardhi. Na sababu nilizielezea hapa, kwa sababu mojawapo ni kwa sababu China ina population kubwa sana ya watu 1.3 bilioni. Yani siku za mbeleni hapo wanakimbilia bilioni 2, na sasa hivi wameruhusu sheria, kwa sababu sheria ilikuwa ni kuzaa mtoto mmoja, lakini wameruhusu sasa maalum watoto waanze kuzaliwa zaidi ya mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaona, kwa hiyo wanatafuta ardhi kwa ajili ya watu wao, makazi ya kudumu, na mahali ambapo ni favorable kwa watu wao ni Afrika. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, naomba unielewe vizuri sana sana, kwa sababu tuna viongozi huku waliopewa elimu ambayo elimu hiyo ilikuwa na yenyewe walikaa wakoloni, na wale wakoloni walipokaa wa kizungu wakaamua, kwa sababu mfumo wa elimu tulionao ni ulijadiliwa mwaka 1919, Versailles Peace Treaty, ambapo ulifanyika huku nini, ilikuwa ni Ufaransa huko. Kwa hiyo ulipojadiliwa ule, wakajadili kuhusiana na elimu, mfumo gani wa ulete Afrika. Kwa unarudi nyuma sasa, yani hiyo walikuwa ni kama sasa wanataka kutekeleza utekelezaji wa hiyo sera. Unarudi nyuma mwaka wa 1884 mpaka 1885, Berlin Conference chini ya Chancellor Otto von Bismarck, ambapo walijadiliana namna ya kuligawa bara la Afrika. Hiyo nini hiyo inaitwa Scramble for Africa, yani namna ya kugawana ili bara la Afrika. Kwa hiyo walipokutana pale sasa wakajadiliana, wakapeana, yani kwamba huyu sijui Mholanzi achukue koloni hili, Mwingereza achukue hili, Mjerumani achukue hili. Lakini kuna bwana mmoja aitwa King Leopold wa pili ambaye yeye alikuja na wazo la elimu, kuleta elimu mbaya, elimu mbovu kwetu kwa Afrika, kwa maana kwamba mtu akisoma ndio anakuwa na garantii ya maisha mazuri, wakati uhalisia hauko hivyo. Ndio maana tunarudi hapa hapa kwa mfalme wetu Magufuli. Kuna kipindi fulani alipokuwa anaongea kuhusiana na kupambana na madawa ya kulevya na mihadarati. Wakati ule mkuu wa mkoa alikuwa ni Mheshimiwa Paul Makonda wa Dar es Salaam. Akawa anapambana sana na hii issue ya madawa ya kulevya, kwa sababu unajua wenzetu kule nje wanajua kabisa kuwa hawa ngoja tuwapelekee madawa ya kulevya, alafu kuna watu humo humo ndani ya nchi yao wanafanya biashara hiyo ya madawa ya kulevya, wanatajirika, lakini yale madawa ya kulevya yanaenda kuharibu nguvu kazi ya wale vijana. Ndio maana Magufuli akawa anasema kuta vijana wetu wanaangusha tu makamasi, ni yani wamelewa, hawaelewi chochote. Wakati huo waliotuletea hayo madawa ya kulevya kule nje, watoto wao hawavuti hayo madawa ya kulevya. Okay, hata kama ni kuvuta basi ni kistaarabu, wanavuta kistaarabu kwa sababu wapo ni nini? Ni zile familia zile za kitajiri. Yaani unakuta ni kistaarabu, yani sio kama wa huku kwetu. Yalianzia mjini, madawa yameenda mpaka kijijini, tunapoteza nguvu kazi, hakuna vijana tena wa kufanya kazi. Kwa hiyo hilo alikuwa ameliongea hivyo. Na alipokuwa ameliongea hivyo kukawa na unajua ile situation ya kwamba Makonda hajasoma na nini. Lakini kuna point moja Magufuli aliyoiongea, akasema ninatafuta mtu anayeweza kusimamia vitu vikaenda vizuri, hata kama hajui kusema A au kuandika A au A, lakini madamu anafuatilia vitu na vitu vikaenda vizuri, huyo ni msomi kuliko msomi mwenye degree, ambaye huyo msomi mwenye degree ni hovyo kabisa. Kwa tuna wasomi wengi, viongozi wengi wa Afrika ni wasomi, lakini ni ile tunasema huyu ni msomi kichaa. Yaani kwa maana kwamba hayupo kwa ajili ya Waafrika wenzake. No, yani ni elimu imemprogram. Na tatizo sio tunamlaumu kiongozi huyu. No, sio yeye, tatizo sio yeye. Tatizo ni programming aliyofanyiwa, ni mfumo aliyofanyiwa. Kwa walipoileta hii elimu sasa, wakaileta elimu, leo unamuona mtu ni mtaalamu wa uchumi na anakuambia kabisa mimi ni dokta wa uchumi, lakini vitu anavyovifanya hata mtu wa darasa la 7 hawezi akavifanya. Au vitu anavyovipeleka na sheria anazozipeleka kwenda kuzipitisha bungeni, unaona hata msomi huyu wa darasa la 7 hawezi akafanya vitu vya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu usomi mzuri ni namna gani unaweza kutumia rasilimali ulizonazo ziweze kukunufaisha, sio kuanza kuwanyonya, kuwakamua watu, yani mpaka yani uhakikishe yeye kweli. Sawa, tunajilinganisha na nchi ya Ethiopia kuwa pale watu wanalipa sana kodi na nini, lakini ni watu wangapi wanakimbia Ethiopia?
Ethiopia watu wengi wanakimbia pale. Kwa hiyo hizi nchi za Afrika zinakuwa kidogo hapo zina matatizo. Kwa hiyo angalia, kuna umuhimu sana sana wa ardhi, kwa sababu kwenye ardhi ndiko kuna maisha. Naomba nirudie hii point. Kuna umuhimu sana sana wa ardhi, kwa sababu kwenye ardhi ndiko kwenye maisha. Maji yako ardhini, hayako angani. Madini yako ardhini, hayako angani. Vyakula viko ardhini, haviko angani. Kitu chochote unachokiona hata wewe mwenyewe. Ndio maana wahubiri wanapokuwa wanamzika mtu wanasema kwa udongo ulitoka na kwa udongo utarudi. Wenzetu Waislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana yake kwa Mungu ulitoka na kwa Mungu utarejea. Unarejeaje kwa Mungu? Ni mwili wako kurudi kwenye asili yake ambayo ni nini? Ni udongo. Kwa hiyo ardhi kama ardhi, yani mimi kwangu mimi, sijui wewe, mimi kwangu naona bora mtu ambaye anatengeneza faida. Sawa, wazungu wanakuja huku wanachimba, wakichimba wanaacha mashimo makubwa. Unaona kama Kongo pale ukienda unakuta mashimo makubwa yameachwa, lakini angalau ardhi imebaki ni mikononi mwa nani? Mwa Wakongomani. Na hawa Wakongo wakiamua kuinuka waseme sasa imetosha, angalau wana ardhi. Nataka unielewe vizuri mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Yaani wanakuja hawa wazungu, wanakuja wanachimba na mchanga tunasafirisha. Hata hapa kwetu Tanzania mchanga unasafirishwa kwenda nje, na wanachokitengeneza hawa wazungu ni faida. Lakini bora huyu anayetengeneza faida kuliko yule anayekuja kuchukua ardhi kabisa. Na Mchina by the way ndo huyu nayemuongelea hapa. Mchina ukiangalia ni nchi nyingi za Afrika amechukua kabisa ardhi zao, na ndani ya yale makazi ambapo Mchina amekaa pale ndani, mzawa haruhusiwi kuingia mle wala kufanya chochote. Kwa hiyo ndio maana nataka unielewe vizuri. Yani hakuna mwenye afadhali, lakini angalau kidogo basi mzungu. Yani, nataka unielewe vizuri yani. Kwa sababu hao wote ilibidi tuwapige chini, tuanze kujitegemea sisi, wao tuwaite tufanye nao biashara. Ndio pointi yangu kubwa ambayo hata mfalme wetu Magufuli alikuwa anaiongelea hii. Kwa hiyo ni kwamba tuwaite wao tufanye nao biashara. Magufuli alikuwa anataka tujenge smelters ambazo hizo zitakuwa zina, yani tunachakata madini, yani tunachukua, tunajua kabisa kwa pale Shinyanga Mwadui kuna almasi. Tujenge kiwanda ambacho hiyo smelter ya kuchakata ili tuzalishe hiyo product. Wao tukiwaita waje wanunue product, sio wachukue raw material waende nazo wakachakate wao alafu waturudishie huku bidhaa. Sisi huku wanachokifanya wachukua malighafi wanaenda kule wanachakata, wakishachakata wanatengeneza, wakitengeneza wanarudisha kwetu kama bidhaa. Hicho ndicho kitu ambacho nini. Lakini basi angalau hapa bora hata ya mzungu kidogo, ambaye yeye ndio hivyo anachukua nini anaondoka nayo, ingawa majanga haya yote ni mzungu ndiye aliyeyaleta. Kwa hiyo hapo nirudi kusema hakuna mwenye afadhali, lakini angalau yule anayechukua tu faida anakuachia ardhi yako. Siku ukiinuka ukasema nimepata akili, angalau una ardhi, tofauti na Mchina anataka kununua kabisa ardhi yako iwe ni mali yake. Ndio maana Biblia, kuna mstari kwenye Biblia unasema hivi, mahali nyayo zenu zitakapopakanyaga pamekuwa penu. Nini? Ni ardhi. Ardhi kama ardhi. Kwa ni muhimu sana hii. Kwa sasa hivi Afrika kama Afrika ni keki iliyoko mezani ambayo inagombaniwa na kila mtu. Keki hii inagombaniwa na kila mtu. Kumbuka, wazungu hawawezi kuishi ama kusurvive bila bara la Afrika. Ila sisi watu wa Afrika tunaweza kuishi bila wao. Lakini walichokifanya ni kupindua meza. Sisi ndo tunaonekana hatuwezi kuishi bila wao, tunawategemea wao. Huu ni uongo, tena uongo wa kishetani. Naomba nirudie, wazungu hawawezi kuishi bila Afrika. Ndio maana kwa gharama yoyote ile wanaleta vurugu na fujo Afrika ili tuendelee kupigana, tuendelee kugawanyika katika matabaka mbalimbali, katika itikadi za kisiasa, itikadi za kidini, ili wao waendelee kutuvuruga, waendelee kuja kuchukua mali huko. Leo hii Ufaransa ni nchi ya 4 kwa shehena ya kubwa ya dhahabu.
Wana tani ni zaidi ya 2500 kuelekea 3000 za dhahabu, lakini hawana hata mgodi mmoja ndani ya Ufaransa. Mali, nchi ya Mali ambayo iko Afrika, ina migodi 860. Kila mwaka wanazalisha tani 50 za dhahabu, lakini nenda kaangalie shehena ya dhahabu Mali, hawana hata tani moja ya shehena ya dhahabu. Hii ni nini? Ni kwa sababu hii yote ni watu weupe wameona fursa kwetu, na katika kuona fursa wakaamua kuja. Na ndio maana unaona huku Afrika hawa hasa Wafaransa ndio walianza kugundua fursa huku Afrika miaka 1800. Na waliacha kupigana wao kule, kwa sababu walikuwa wanapigania Afrika. Ndio wenzetu wakaenda wakakaa wakafanya hiyo Berlin Conference, wakaona wagawane, wakasema sisi wazungu wote ni ndugu, kwa nini tupiganie hii Afrika, tugawaneni tu. Ndio hapa sasa kuta vinchi nchi tu viko vya hovyo hovyo huku, kuna Tanzania, kuna Kenya, kuna Ivory Coast, kuna nini. Alafu kila kinchi kina currency yake, kila kinchi kina nini lugha yake. Hakuna namna mnaweza kuungana. Ndio maana mkitaka kuungana, kikwazo kikubwa kwanza kinakuwa ni lugha. Huyu anaongea Kifaransa, huyu anaongea Kizungu, huyu anaongea Kireno, huyu anaongea Kispaniola. Kwa hiyo hamwezi mkaja mkakaa nini mkakaa pamoja. Ndio maana tunasema, tunasisitiza sana Afrika ikiungana, lugha tutumie ya kwetu ambayo kitakuwa ni Kiswahili. Na ndilo hili ambalo Gaddafi alikuwa analipigania sana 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 sana. Kwa hiyo sasa hivi wao wako wanapigana sasa hivi kwa ajili ya Afrika. Na hao watu wanaopigana kwa ajili ya Afrika, mataifa makubwa ni kama China, Marekani, India, Japan, Ulaya na Israel. Na haya yote yanafanya ushindani kwa ajili ya Afrika, na anayeonekana kushinda kwenye hii vita ni Mchina. Mchina ndo anaonekana kushinda kwenye hii vita kwa sababu ana mbinu aliyoiboresha, aliyojifunza kutoka kwa hawa hawa ambao anapigana nao, ambao wanafanya competition pamoja naye kwa ajili ya Afrika kama Afrika. Sasa ukiangalia Afrika ina nchi huru 54 ambazo asilimia ni sawa na asilimia 17 ya ulimwengu mzima. Na Afrika, angalia namna ambavyo, kwa nini wanaipigania Afrika? Yaani ni kitu gani kinachofanya wao wapiganie huko Afrika? Yaani watake kuichukua Afrika. Mchina anachukua Afrika, anataka kuichukua Afrika kwa sababu hizi super powers, haya mataifa makubwa, kila taifa linataka kuwa super power. Na kila taifa linataka lenyewe ndio liwe namba moja, yani kwa nini? Kwa ukubwa. Kwa hiyo wanaelewa, hata Mchina anaelewa kabisa kwamba ili uweze kuutawala ulimwengu ni lazima uanzie Afrika. Nguvu inaanzia Afrika kama Afrika. Kwa nini? Kwa sababu asilimia 9.5 ya mafuta duniani yanatoka Afrika. Ukiangalia asilimia 90 ya madini ya platinum duniani inatokea Afrika. Asilimia 90 ya madini ya cobalt duniani yanatokea Afrika. Ukiangalia nusu ya dhahabu, asilimia 50 duniani, ulimwenguni, yanatokea Afrika. Theluthi 2.3 ya shaba ya manganizi inatokea Afrika. Ukiangalia asilimia 35 ya uranium inatokea Afrika, hasa Kongo kama Kongo. Asilimia 75 ya madini ya coltan duniani inatokea Afrika. Na hizi pia, hizi nchi 54 ni kura huru katika lile baraza la Umoja wa Mataifa, ambapo sasa Israeli naye anavutika sana kuja kuwekeza Afrika ili Afrika iweze kumpigia kura ya uhalali wa yeye kuwa pale Mashariki ya Kati, kuwa sio mvamizi, yani aweze kupewa huo uhalali. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona hizi nchi, kila nchi inajitahidi kuja kufanya uwekezaji, nguvu kijeshi, miundombinu, diplomasia, ushirikiano kimataifa, biashara na siasa za kijiografia. Ndio unaona haya yote, yani haya mataifa yote yanajitahidi sana sana kuwekeza. Na hawa watu kila mtu ana maslahi yake hapa Afrika. Na ndio maana tutasema miaka 10, 15 mpaka 20 utakuta nusu ya Afrika wanaongea Mandarin. Kwa nini? Kwa sababu Mchina ndiye aliyeonekana kushinda sana kwenye hii vita ambayo wanapigana. Na itafika mahali watakuja wakae mezani, wakutane, waseme sasa tuache kurumbana. Hii Afrika hebu tugawane.
Wewe Mchina chukua huku, mimi Marekani nitachukua huku, sisi Ulaya tutachukua huku, Canada sisi tutachukua huku, Israeli sisi tutachukua hivi. Kwa nini? Kwa sababu mgao bado unafanyaje? Mgao bado unaendelea. Berlin Conference iliacha maafa makubwa sana kwa bara la Afrika. Na bado viongozi wetu wa Afrika hawajifunzi kutokana na hilo, bado wanaendelea kukaribisha wahuni. Mungu alipotupa hili bara la Afrika, alitupa ili tuweze kunufaika na hili bara la Afrika. Lakini tunapoanza kukaribisha wageni, na hawa wageni tuwakaribishe kufanya nao biashara, sio tuwakaribishe. Nimeona nani huyu Tshisekedi huyu wa Kongo, namna alivyoongea speech yake kwenye Umoja wa Mataifa. Unajua wanakutana, ni mkutano wa 76, hata rais wetu pia yuko huko na alihutubia pia. Lakini nilipenda speech ya Tshisekedi, rais wa DRC Congo, namna alivyoongea. Alisema kuwa kwa sasa hatuhitaji misaada, tunachohitaji ni ushirikiano tu, lakini sio misaada. Yani nyinyi mtuletee misaada. Ni wakati umefika wa sisi kujinufaisha na rasilimali zetu. Hiyo ni kauli ya kizalendo kutoka kwa Tshisekedi, Felix Tshisekedi, rais wa DR Congo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna hiyo. Sasa Mungu alipotupatia ili bara la Afrika, alitupatia ili tuweze kujinufaisha, sio kumnufaisha mtu mwingine. Lakini tunapoanza kukaribisha wageni, mara mgeni ametoka China karibu, mgeni ametoka Ulaya karibu, ametoka Marekani njoo, ametoka India njoo, ametoka Japan njoo, ametoka Israeli njoo. Hapo ndipo ambapo tunaanza sasa kupoteza hii Afrika yetu. Wasomaji wazuri wa Biblia na msaafu watakuwa wanakumbuka kuwa Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza alikuwa anaitwa Adam. Akamuweka kwenye bustani ya Edeni ili Adam aweze kunufaika na ile bustani ya Edeni. Akamwambia itunze na uilime na kuipalilia hii bustani. Alimpa jukumu la kufanya. Lakini Adam aliporuhusu mgeni kuingia kwenye bustani ambaye ni Shetani, alipomruhusu tu ndio ukawa mwanzo wa yeye kupoteza hiyo bustani ya Edeni. Akafukuzwa kabisa kwenye hiyo bustani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amempa yeye Adam aweze kujinufaisha yeye kama yeye, ile bustani ya Eden iweze kumnufaisha yeye. Na ukisoma vizuri hiyo historia, ngoja nitakuja kuielezea vizuri, bustani ya Eden ilikuwa na vitu gani hasa, ilikuwa aje, kuwaje hasa. Na ukianza kuangalia bustani ya Eden pia ilikuwa na dhahabu pia. Labda mtu mwingine unaweza ukasema kwamba huyu mwalimu anaongea tu yani bila evidence. Naomba nikusomee hapa kwenye Biblia na wewe utasoma, msikilizaji wangu au mtazamaji wetu wa IBM Channel unaendelea kutufuatilia, na asante sana kwa kutufuatilia. Utasoma na wewe Mwanzo sura ya 2 mstari wa 10 na wa 11, mstari wa 10 na wa 11, au nianzie mstari wa 9. Unasema hivi: Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Huo ni mstari wa 9. Niende mstari wa 10. Anasema ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Huo ni mstari wa 10. Sasa angalia mstari wa 11. Anasema jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu. Ndani ya bustani ya nini? Ya Edeni. Mungu amewekea mpaka nini? Dhahabu. Yaani uchumi ulianza siku nyingi. Mstari wa 12 anasema na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna bedola na vito shohamu, yani kuna madini mengine. Nitakuja kuielezea hii vizuri zaidi. Lakini hawa wao wakina Adamu hao waliporuhusu mgeni kuingia ndani ya bustani ya Eden, wakawa wamepoteza dhahabu yao. Na huyu mgeni alikuwa ni Shetani. Waliporuhusu tu, kwa sababu Shetani, kumbuka, yeye alifukuzwa huko alikokuwa. Waliporuhusu tu mgeni kuingia ndani ya bustani yao, dhahabu imepotea. Ndicho tunachokifanya Afrika, kuruhusu wageni tu kuingia ndani ya Afrika, madini yamepotea. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Lakini nilikuwa naangalia hapa, hakuna mwenye afadhali kati ya mzungu na mchina, wote ni wale wale tu. Mwenye afadhali ni wazalendo wanaotokea kwetu, ambao na wao pia wananyongwa haraka sana, wanakimbia kuja kuwaua.
Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Na ukijisikia kutusapoti ni wewe tu, kuna namba zitakuwa ziko hapo za M-Pesa na Airtel Money ili hii kazi iweze kuendelea mbele zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana. Amina.